Kama hataki kujiuzuru tutamuondoa, na hiyo ndio kauli yetu ya mwisho. Kama wewe hutaki kujiuzuru, sisi tuna uchungu na timu yetu, utaondoka, na tumeamua utaondoka. Sasa waandishi, tulivyoanza msimu wa mwaka 2024, timu ikasajili wachezaji wapya. Baadaye kusajili wachezaji wapya, timu ilikuwa nzuri na tulimeikubali na performance yake ilikuwa excellent. Tumefika fainali ya CAF. Katika upande wa ligi kuu tulipishana pointi moja tu na huyu Utopolo. Kwa hiyo pale pia upande wangu kwamba performance yetu ilikuwa nzuri, na kilichotufelisha kombe la FA kutopita fainali ni huyu chawa wa Yanga. Alikuwa hataki tucheze na Utopolo kwa sababu alijua tukicheza naye atakachopata tunaweza kuchukua na hilo kombe. Okay, sawa. Kingine, baada ya hapo timu yetu ikacheza na Utopolo. Kwa nini tuwe tunafungwa na nyuma mwiko tu kila wakati? Mimi swala langu ni hilo. Kwa nini awe nyuma mwiko tu awe anatufunga? Inadhihirisha, jamani wana Simba tujue kabisa.
Ndio.
Inadhihirisha kwamba kuna mchawa wa Yanga yuko pale. Hiyo inadhihirisha, haina ubishi, kwamba huyu MANGUNGU, unisikie wewe ni chawa wa Yanga, unatufelisha kila wakati, na sisi hatutaki tufungwe na Yanga. Kwa hiyo tunakuomba ondoka, tuachie timu, tumechoka. Unajua mwandishi, leo katika kusajili wanachama amefeli. Hamna hata siku moja ameenda.